Kwa upande wa Nandy ametushangaza kidogo. Nafikiri hii pia ni surprise kwetu kwa sababu ziko taarifa juu ya ujio na kutambulishwa kwa msanii mpya ambaye atakuwa akisimamiwa na Nandy, na tarehe ameitaja, ambapo nitakusomea huo ujumbe hapo mbele. Lakini kubwa zaidi inatajwa kwamba msanii huyu ambaye anakuja kutambulishwa eti atakuwa ni Fayvanny, mwanamke ambaye amekuwa kwenye mahusiano na Rayvanny kwa muda mrefu kidogo. Sasa nimekujuza kwamba hiyo ni zile za hapa na pale ambapo sio rasmi, lakini inaonekana kuna kila dalili kwamba Fayvanny huenda ndio anakuja kutambulishwa kwenye rebo mpya ya Nandy, ambapo Nandy mwenyewe kwa kile ambacho amekiandika, namna ambavyo tutashangazwa na hiyo surprise yake, kiukweli mimi nafikiri kama itakuwa ni Fayma tutashangazwa tena. Nitakujuza kila kitu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Jama jama. Basi ni kutoe tu wasiwasi, unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi na kuniandikia hapo down kupitia press imeandikwa comment saa hii hapa, na mimi pia nitaifanyia kazi kuja hapa moja kwa moja Hot Chamber, na ukaniambia pia mtazamo wako juu ya hiki ambacho anakifanya Nandy, lakini pia ukomavu na namna ambavyo unahisi Nandy anatakiwa kuwa na rebo, anatakiwa kuwa na lebo au uwezo wa kumsimamia msanii kwa sasa hivi kwa hapo ambapo yeye amefikia. Nilimsikiliza vizuri jana ambapo kuna time alisema pia kuwa watu wengi walifikiri maybe Nandy atakapojifungua kuhusiana na muziki mambo ndiyo yatakomea hapo, lakini yeye anasema suala lake la kujifungua ama kuwa na familia haihusiani kabisa na kipaji chake cha muziki. Muziki wake uko pale pale na hahitaji kuona suala hilo la yeye kupata mtoto linaharibu career yake ya music. Bana, nafikiri Nandy bwana, of course pongezi nyingi zikufikie popote ambapo upo sahihi hapo, kwa sababu kiukweli umejitahidi kusimama. Watu wengi bana walikuwa wanaamini kwamba huenda mambo yakawa magumu kwa upande wa mrembo Nandy. Sasa kuna picha ambayo Nandy kaiposti kupitia Instagram yake iliyosindikizwa na huo ujumbe, lakini msanii ambaye anatajwa kuja kutambulishwa siku hiyo nyuma, ambapo imepigwa picha ya yeye akiwa na huyo msanii ambaye ametupa mgongo na Nandy akiwa amegeukia kwetu, wakiwa wamevalia magauni mekundu yenye rangi zinazofanana kabisa, lakini yana utofauti kidogo. La Nandy limefika mpaka chini, pembeni liko na mpasuo, ambapo la msanii wake ni fupi lenye kuishia maeneo ya mapajani juu hivi, lakini msanii huyu ametupa kisogo lakini ukija kumtazama vizuri, kwa wale wanaomjua Fayvanny anaonekana ni Fayma, na kuna picha ambayo Fayma pia ameipiga yeye mwenyewe akiwa ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana akiwa kama kavalia vazi hilo ambalo Nandy ametutonya kwamba huenda mambo yakawa hivyo. Sasa Nandy amesindikiza na message ama ujumbe unaosomwa kama ifuatavyo. Anasema tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023 ndiyo siku dunia ya muziki itakutambua na kuombea sana na nakuamini sana, na naamini Tanzania na dunia nzima iko tayari kukupokea. Sasa kuna mdau hapa ameandika, wakati tupo kwenye vita ya pili ya dunia ya Bwana Chui na Tupac Mawida, tujadili kwanza hili. Mbona kama huyu msanii mpya ambaye Nandy anataka kumtambulisha ni Fayma au ni mimi naona remix haki ya nani? Kama Fayma anaimba mimi nasubiri nini? Bana, huyu anashangazwa kama kweli Fayvanny Mrs Chui atakuwa anafanya music, eti yeye atakuwa anasubiri nini kuingia studio? Kuna mdau anasema siku hizi mziki umekuwa ni kitu ambacho si talent tena, bali ni kazi tu ambayo unaweza ukaamua kuifanya kwa muda wako wa ziada na ukafanikiwa pia kufanya. Ukizingatia siku hizi Bongo Flava haiimbwi kama Bongo Flava ya zamani. Unaweza kuchagua wewe ufanye mziki aina ya mapiano kwa kupiga makelele tu studio na ngoma ikawa hiti. Juzi kati hapa bwana Diamond Platnumz alitutonya kwa kusema kuna jamaa alijitokeza tu na kufanya ngoma inaitwa Akachu, lakini ngoma hiyo ilihiti ile hatari. Najua utakuwa umeelewa na maanisha kitu gani. Kwa maana hii ni kwamba mziki wa sasa hivi si ule ambao tuliuzoea kwamba ni lazima uwe msanii na watu wakubali uwezo wako. Basi mimi nafikiri mimi na wewe tuendelee kusubiri ile surprise letu ambalo Nandy katujuza kupitia Instagram yake, huenda tukaenjoy zaidi kuliko vile ambavyo mimi na wewe tunaendelea kufikiri. Japo sio kesi, Fayma bwana, muonekano upo, sema sauti.
Sawa bana, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber, Bongo Flava to the world. Oh.